Wachameni. Sasa mbona kama Mama Kalunde, mashariti yako yanakuwa kama vile yananipa yani kama mnyonyofu fulani hivi. Yani nahisi ukakasi ukakasi hivi. Yani ulivyoyataja nimetetemeka paka komwe. Yani hapa umeni sasa kwa niache kuvaa haya ma bling bling haya kama haya mavitu hizi. Afu niache kutoa magoma nini ma freestyle. Sasa Mama Kalunde mbona kama vile unakuwa kama vile unanifanya nakuwa kama vile sintakonda Mama Kalunde sasa kwa hali hii. Hii amekunja uso. Mama Kalunde kumbe kweli amemaanisha. Sasa hapa Mama Kalunde, basi kuwa na kamoyo basi angalau kahuruma. Yaani kwa sababu nikiacha kufanya ama mavitu moyo unaventa. Najihisi kabisa yani kama nitakonda nitaugua yani. Yani unajua nikifanya yale madude yangu yale ma freestyle manini, yani moyo unakuwa mwelele kabisa. Yani najihisi kabisa yani nipo kunako kabisa, yani dunia iko hapa yani. Yani sasa wewe ukisema Mama Kalunde tena niache hayo mambo. Huu star huu yani kama naenda yani nauchukua naenda kuutupa chooni Mama Kalunde kweli.
Yaani nikwambie tu Baba Kalunde, yaani nilivyozungumza nimeweka na nukuta kubwa. Tena nimeweka nti kabisa na biki nikatupa huko. Kwa sasa cha msingi ni wewe sasa uchague, je, ukubali masharti yangu komwe lako libaki hapa ama ufyatuke kwa kutokukubaliana nilichokwambia. Maana wewe bila sheria hivi utakuja siku nipande paka kwenye komwe hapa. Nakwambia Baba Kalunde.
Hii, sawa, ulivyokuwa umezungumza umetia kabisa na nukta, tena nukta kubwa. Lakini sasa Mama Kalunde, jifikirie fikirie basi. Unajua mwenzako mimi, unajua nimetumia nguvu sana kutengeneza jina. Yaani kuunda jina ambalo linatufaidisha kama familia. Wewe uone yani familia kwanza tunapata jina kubwa kwamba sisi tuna King of Freestyle na mke wake anakaa pale, ma endorsement manini. Sasa ukisema kwamba eti niache eti Mama Kalunde kweli nibakie. Sasa Mama Kalunde uone kama utakuwa unaziba riziki Mama Kalunde. Unajua nimepambana mpaka ustani nimeukamata hivi. Na jiji nimelikamata. So mitandao ya kijamii sio nini. Yaani vijana hao sio 2000 nimewakalisha, yani nimewaweka hapa. Yaani nimekamata namba 1, namba 2, namba mpaka namba 10 ni mimi tu.
Hivi Baba Kalunde, hivi wewe ni mzee gani usiokubali kuzeeka? Eh? Yaani wewe una shida kukubali kabisa kwamba haya mambo mengine ni tayari yalishapita umri wako, ni mambo ambayo unatakiwa uyaachilia yaende hivi. Lakini wewe unakomaa tu, eh? Yaani unajiona kama vile kijana fulani hivi, yaani ndo kama unachipukia. Eh? Wakati huoni kabisa kwamba ni kilomita zilishasoma, sura imeshakuteremka, mvi ndo zimejaa kabisa karibia kila sehemu ambayo ina nywele ina mvi. Eh? Sasa wewe Baba Kalunde, jaribu kufikiria basi. Umeshanizalilisha vya kutosha. Ifikie hatua basi inatosha. Kubali umeshazeeka, kubali na vitu vingine vipite Baba Kalunde. Mbona ipo? Kwani hapo unakosa nini? Eh? Kula unakula, na kagari yako ka kwangu wewe ndo unatembeleaga kila kitu. Sasa unatakapo nini Baba Kalunde? Mbona unataka kabisa kunipanda kwenye kichwa hapa? Fyenye kemamo. Yaani kuna muda mpaka najutepo kabisa, yaani ni kiherehere gani kilikuja kikanipitieko mpaka nikachagua hii kazi. Ila pengine kazi ni nzuri. Sema sasa mamtu unaofanya nayo kazi sasa ndo shida yani. Yaani amekebokepo tu kiwehuwehu mavichwa vibovu yani. Paka nachokepo yani nachokepo kabisa mwenzenu nachokepo mimi mtoto wa Adija mikeke ya funyire. Ke. Yani mpaka Haya ingiepo. Mbona kama vile sauti ya Kalunde. Takuja sijui yeye ni yeye. Sasa sijui amekuja na kipi mama yangu. Yaani kichwa kijapoa tayari na huyu anasha. Hii ngoja jimsikiepo. Huenda amekuja na habari nzuri lakini navyo mjuepo huyu anakuja kunivurugepo tu. Haya ni nini sasa? Maana tu umekujepo tu umeleteko komwe lako hapa na ole wako. Uje na taarifa kuja kunivurugepo tu. Yaani ole wako kama umekuja kunivurugepo kichwa, ndo utanijuepo vizuri. Maana nimekupa kazi ya kwenda kutafuta yale menzenu yale mavichwa. Yaani ase mpaka nachokepo. Haya ehe, nini kimekuletepo hapa? Ehe, yaani unajua shida yako ni kwamba yaani unaanza kukunja sura, yaani unaikunja sura yani kabla hata hujajua shida ni nini. Yaani ndio maana kuna muda mpaka mtu unakuta mpaka sana anachanganyikiwa au anasahau ghafla tu kwa sababu ya wewe unavyompokea. Yaani unampokea kwa kumfululiza tu maneno na kumkunjia uso. Sasa kwa kweli yani jameni, kwani mtu huwezi tu sura kaiweka kawaida tu yani kila saa wewe ni mtu tu wa vurugu vurugu, yani vita vita tu.
Au ndo msemo wenu wa kulia kwamba vita ni vita mla ndo kila saa. Wachameni. Fyenyeke. Tena usitakepo kunivurugepo kabisa, sitakepo ngonjera mimi. Naomba uendeke kwenye point. Maswala ya kusema sijui oh na kunjepo sura, kwani sura ni ya kwako? Matumizi ya sura yangu nanipangiapo we kama nani? Tena ujua kabisa kwamba kuna mipaka. Tena usinizoepo kabisa. Jua kabisa mimi na wewe ni ngazi mbili tofauti. Mbona wewe na komo lako nalijazepo umbea tu, sisemeko chochote. Ila wewe tu mdomo kiroporopo tu kufyatuka fyatuka. Tena naomba usinicheleweshe. Ongea nini kimekuleteko? Hii nimechokoza nyuki sasa. Hii kazi ninayo. Yaani iko hivi dokta. Mimi bwana wakati nazunguka zunguka kutafuta yale mana mapotevu. Maeneo ya Komwe hapa kidogo hapa pana umauma, nasikia pana umauma na kakizunguzungu kwa mbali. Sasa ndo nimekuja hapa kuomba karuhusa. Ikiwezekana nikapate pata tusaa tuwili tu, tusaa tuwili au hata tutatu. Nikapumzikapo kidogo. Alafu nikiamka sasa. Yaani nikiamka najua nitakuwa kabisa nakuwa na nguvu imejaa. Naanzia nilipoishia. Yaani ni mwendo wa msako, nitapiga msako. Wewe kenge wa kiangazi, ni hilo tu ama una lingine? Ni hilo tu, sina lingine dokta. Haya, kabla sijakusambazepo, yaani kabla sijakurukiepo, nikaanza kutenganisha kuanzia komwe, sikio, hizo taya zinazoongea ongea tu bila mpangilio, huo mdomo nikaufyeka fyeka, hiyo shingo nikatenganisha kiwiliwili, mabega nikapeleka kule pembeni, miguu nikaweka huku, yani nikahakikisha kabisa yani unabakia kama vile vipande vipande. Naomba ugeuze komwe lako, urudi ukaendelee na majukumu niliyokuambia. Yamekuwa hayo tena.
Yesu na Maria. Manka. Yaani hivi umejiangalia kule kwenye kioo hivyo. Aro, yaani umefanana na vile vimdori vile vya kuuzia nguo za mitumba za kule nani Kariakoo kule. Vile vya vinavyokaga nje ya duka pale. Yaani umekuwa vile sijui aro, yaani kama uyoga eti. Au labda ni maonesho umekuja kunionesha au ni nini? Au shida yako ni nini Manka?
Yesu. Yaani babangu ni hivi kweli uyoga babangu kweli ni kama uyoga babangu. Yaani mimi nimevunja kabati hapa nikasema kwamba hapa nije nikuage, kwamba naenda kwa marafiki zangu kule naenda kumuona yule ninayokuambia yule alikuwa anaumwa amelazwa eti. Sasa una babangu. Kweli unaamua kunichambua hivi kama karanga babangu, yani mwenzako nimevunja kabati kule afu nakula niambia hivi babangu kweli?
Yesu na Maria Manka. Hivi kweli Manka? Na unajua kabisa kwamba sisi Wachaga ni kitu ambao Mungu mwenyewe ambaye ametunyima, kitu ambacho ametujalia ni kuwa na shepu ambazo hazieleweki. Yaani ni shepu zile ambazo hazipo, yani hazipo kwenye mfumo wowote wala hata kwenye kuhesabika wala nini. Unajua kabisa watu usitupo kama mgomba. Sasa Manka unaenda unavaa nguo ya kukuchora Manka. Sasa ukienda kule zitakuwa maonesho Manka. Wewe mwenyewe unajijua ulivyo hivyo. Alafu unavaa hicho kinguo. Manka acha mambo yako Manka. Rudi bana, nenda kule kabadilishe. Unaona kama vile uyoga Manka. Sio unapita unasema uyoga umepita.
Kweli babao leo umeamka na mimi eti. Yaani mimi hata kama usema kwamba sijui shepu ya nini, babangu mimi najitambua na nimejikubali. Yaani hichi nilicho nacho tu hicho hicho tu. Wewe unavyoniona hivi tu, lakini kuna wengine wanasema sasa hapa mtoto katoka, mtoto kaumbwa. Sasa babangu, kweli babangu wewe, kweli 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 ni babangu kweli wewe.
Tena Manka usinichefue kabisa Manka. Unajikubali ya wapi? Unajikubali ya nini? Yaani ujikubali mtu huna afu unajikubali. Manka naomba geuza komwe lako. Naomba rudi nenda katafute nguo nzuri vaa. Uwezo katoka hapa tu mtoto wa Mangi huyo, mtoto wa Mangi huyo amepita kama vile mgomba, sio kama vile ki aro Manka. Nakuomba urudi. Ni yani nasema hapa Manka na hesabu paka ngapi hapa? Naomba ugeuze na niliko komwe lako rudisha, nenda kabadilishe nguo Manka. Sasa kama vile uyoga taka uniaibisha mbele za watu afu unatoka nje. Manka naomba geuza komwe lako urudi kule.
Yesu. Kweli babangu kwa umeamua kunivuruma nene kabadilishe eti. Yaani baada ya kunisokomekea mabango yote mara shepu kama mgomba, mara sijui uyoga. Hivi kweli babangu? Basi ngoja tu nikabadilishe tu niepushe maneno. Maana hivi hivi unaweza kanichapa mabango bana nikasema kweli.